Nawasalimu ndugu wapendwa, watazamaji na wasikilizaji wa vipindi vyetu vya masomo yanayohusu Utatu wa Mungu kutoka meza ya utafiti. Hili ni somo la tano, tunaendelea leo. Kichwa cha somo kinasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wote wameitwa Mungu katika maandiko. Kila mmoja wao ameitwa Mungu na Bwana. Baba ameitwa Mungu katika Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 17 imeandikwa, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu wala hakubali rushwa. Mwana naye ameitwa Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 16 imeandikwa, naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 8 imeandikwa, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Na katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 18 imeandikwa, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Na kwa habari za Roho Mtakatifu, naye pia ameitwa Mungu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 imeandikwa, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Na katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza wa 17 imeandikwa, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Hayo ndiyo maandiko yanayowataja wote kuwa Mungu. Lakini pia twaona katika maandiko ya kwamba wote watatu walishiriki katika uumbaji wa vitu vyote. Maana uumbaji ni sifa ya Mungu peke yake. Hakuna kiumbe ambacho kina sifa za kuumba wala uwezo wa kuumba wala ya kwamba kilishirikishwa katika uumbaji. Tunaona Mungu Baba akionyeshwa ya kwamba aliumba katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza asemapo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini pia twamuona Roho Mtakatifu akishirikishwa katika uumbaji kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 4, Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Na katika kitabu cha Zaburi sura ya 104 mstari wa 30 imeandikwa, waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Na kwa habari ya mwana kuumba imeandikwa katika Yohana au kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Hapo asemapo kuwa vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika, anamaanisha kuwa huyo mfanyaji hayumo miongoni mwa vilivyofanyika au vilivyoumbwa, maana haiwezekani kuwa amejiumba mwenyewe. Katika kitabu cha Kolosai sura ya kwanza mstari wa 13 imeandikwa, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tukiendelea katika mistari inayofuata kuanzia mstari wa 14, anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Tunaona jinsi mwana alivyo na ukuu, ya kwamba vitu vyote viliumbwa katika yeye, kwa njia yake na kwa ajili yake. Na anaposema vitu vyote, anataja sio vitu vinavyoonekana tu, bali hata vitu visivyoonekana, hata enzi na usultani na mamlaka, vyote vilifanyika kwa njia yake na kwa ajili yake. Laiti wanaokaa katika viti vya enzi wangelitambua hili, laiti wenye mamlaka nao wangelitambua hili, maana wangelijua ya kwamba yuko mmoja ambaye alifanya enzi ziwepo, mamlaka ziwepo, na ndiye anayehusika katika kuwafanya wanaotawala wakae katika viti vya enzi na katika nafasi za mamlaka. Na huu ni wakati ambao Mungu anatamani watu wangelijua hili ili wakapate kuishi katika kumtambua yeye na kuhusika kwake. Kuna swali moja ya kwamba je, asemapo katika mstari wa 15 kuwa mwana ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, haina maana kuwa kulikuwa na wakati na yeye hakuwako? Jibu ni kwamba hapana. Mwana kuwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote haina maana kwamba na yeye kulikuwa na wakati hakuwako hadi alipokuja kuzaliwa. Hiyo ni lugha ya kimaandiko yenye maana ya ukuu au kuwa kichwa katika urithi na utawala na umiliki. Kuna ushahidi mwingi wa kimaandiko unaothibitisha jambo hili, na huko mbele tutapata nafasi ya kuliangalia na kuona maandiko yanavyothibitisha ya kwamba kuzaliwa kwa kwanza, kuwa mzaliwa wa kwanza kwa Yesu Kristo haina maana ya kwamba yeye kulikuwa na wakati hakuwako. Na wakati huo utakapofika, hayo tutayajua, lakini leo na tuhitimishe hapa tukijua ya kwamba hawa watatu wote wameitwa Mungu na wana sifa za uungu na wana uwezo wa uungu. Ndio maana kila mmoja ameitwa Mungu kwa sababu ya huo uwezo wa kiungu alio nao. Mungu mmoja katika nafsi tatu au katika watu watatu ambao kila mmoja ni Mungu, lakini Mungu anabaki kuwa mmoja. Hilo ndilo fumbo ambalo tunalishughulikia, na huko mbele katika masomo yanayofuata tutakwenda kupata ufumbuzi wake, Mungu akitujalia uzima na maarifa na ufahamu na uweza. Mungu awabariki. Asanteni. Napenda kuwashukuru wasikilizaji wapendwa na watazamaji wa video hizi tangu tulipoanza mpaka sasa tunavyoendelea, kwa sababu ya kushiriki kwenu. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuomba msaada Wa hali na mali kwa ajili ya kuwezesha kuendelea kutoa huduma hii kwa habari ya gharama za kurekodi na kurusha katika mitandao kadri Mungu atakavyotuwezesha. Na pia masomo haya yanamhitaji sana Mungu. Ninaomba sana maombi yako ndugu mpendwa, ambaye unapenda kuendelea kupata huduma hii, ili Mungu anisaidie kama nilivyosema katika masomo yaliyotangulia ya kwamba mambo ya Mungu hakuna anayeweza kuyaelewa wala kuyaeleza pasipo msaada wa Mungu, hasa Roho Mtakatifu, kama ilivyoandikwa, Roho wa Mungu ndiye anayeweza kufumbua hata mafumbo ya Mungu. Na kwa sababu tunashughulikia mada tata yenye ugumu mkubwa sana, akili za kibinadamu haziwezi, wala akili zangu mwenyewe hazitaweza kabisa kabisa kuyafumbua mafumbo haya yaliyo makubwa na magumu, isipokuwa Roho wa Mungu peke yake. Kwa hiyo maombi yako ndiyo yatakayomfanya Roho wa Mungu anisaidie, kwa sababu ya kuona uhitaji wako na wa wengine wa kufahamu kweli zinazohusiana na mada hii, kwa sababu ni mada tata ambayo imesumbua ulimwengu wote, makanisa yote, wasomi na watu wa kawaida na wasio wa kawaida mpaka sasa. Mimi ni nani hata nikaweze kulifumbua fumbo hili au mafumbo madogo madogo yanayoambatana na kulifanya fumbo hili liwe kubwa sana? Ni Mungu peke yake ndiye anayeweza, na kwa sababu ni mapenzi yake ya kwamba majibu yapatikane, maombi yako yatawezesha majibu kupatikana. Na Mungu akubariki. Asante.